Tunatoa onyo kali. Siku ya juzi mtu mmoja alijitambulisha kwamba yeye ni katibu wa BAVICHA mkoa wa Pwani na akatumia majina ya Isa Ramadhani Mwaja ambaye ndiye katibu wetu wa mkoa wa Pwani, ilhali kwamba picha na sura yake sio Isa Ramadhani Mwaja. Kwa hiyo michezo hii ya hawa madalali wameanza kuifanya, wamezunguka maeneo yote, lakini wamefika Pwani, Pwani wamefungiwa milango, wameona waokoteze watu barabarani na kuwavisha sare za chama na kujinasibisha na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Nataka niwakumbushe Watanzania, wiki chache zilizopita mfanyabiashara na mtumishi wa chama Mbiela ambaye ni muuzaji wa sare za chama, na siku chache baadaye tunaona kwamba hawa watu wanaotoka nje na kukikashifu chama ambao kimsingi sio wanachama wa CHADEMA, wote kwa pamoja katika maeneo mbalimbali wamekuwa wakivaa sare mpya za CHADEMA. Kwa hiyo huu umekuwa ni mpango ambao umekuwa ukiratibiwa kwa muda mrefu, wakiwa wanajua fika kwamba hakuna mwanachama yoyote au kiongozi wa CHADEMA anaweza kukisaliti chama chake. Kwa hiyo wakatumia mbinu hizo, wamechukua sare zetu na baadaye sare hizo tunaona zikitumika kwa ajili ya kuvalisha watu wapita njia barabarani wakijinasibisha na CHADEMA. Jambo lingine, kanda ya Pwani tunatoa onyo kali kwa watu wote ambao wanahadaiwa, wanadanganywa na kuvalishwa sare za chama ili wakichafue na kukikashifu chama. CHADEMA ni chama kisafi, na ndio sababu katika miaka yote, pamoja na kwamba serikali hii iliyopo, lakini katika kipindi chote ripoti za mkaguzi wa hesabu za serikali ametoa hati safi za CHADEMA kwa kipindi chote. Kwa hiyo CHADEMA ni chama kisafi, wala hakihitaji kikundi cha watu fulani kwenda kushawishi watu ili waje wakipake chama chetu matope. CHADEMA ni chama kisafi, tunapigania uhuru wa watu, haki za watu, demokrasia pamoja na maendeleo ya watu, na huo ndio msingi wetu katika kipindi chote. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunawapongeza sana wanachama pamoja na viongozi wote kwa ushirikiano ambao wameutoa katika kipindi chote kupitia sakata hili, kwa sababu wao ndio wametusaidia kufichua, na kupitia kufichua kwao maana yake ni kwamba biashara hii inayofanywa na madalali imefika mwisho na imekoma. Na kama kuna watu wanafadhili hii michezo, mimi nataka tu kuambia waziwazi kwamba na wao vile vile wanatapeliwa, kwa sababu waliopewa kazi hii wameanza utapeli wa kuokota watu barabarani na kuwavika sare za CHADEMA. Lakini jambo la tatu, kuna tuhuma na kuna jinai ndani yake kwamba watu wanatumia majina ya wanachama na viongozi wa CHADEMA vibaya, ilhali wakijua kwamba majina hayo sio ya kwao. Kwa sababu hiyo sisi kama chama tumekwisha kuanza taratibu kuona namna gani watu hawa wanachukuliwa sheria na kufikishwa mahakamani ili wakajibu ni kwa nini wanatumia majina pamoja na nembo ya chama kinyume na utaratibu. Lakini jambo la tatu, la nne ambalo Watanzania pamoja na wanachama wote wa CHADEMA ni muhimu walifahamu tu kwamba CHADEMA na kanda ya Pwani tupo salama na tupo imara sana. Hakuna mwanachama wala kiongozi wa aina yoyote ambaye yuko tayari kurubuniwa au yuko tayari kudanganywa. Watu ambao wamevaa sare huko barabarani sio wanachama wa CHADEMA, wanajinasibu na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ili kutimiza malengo yao ambao mwisho wa siku tumekwisha kuyabaini, na leo tunaamini kwamba Watanzania watajua hawa watu ni matapeli, ni madalali na wana nafasi ya kusikilizwa katika taifa letu. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo la kwanza la hali ya kisiasa ndani ya kanda ya Pwani. Jambo la pili, kamati kuu, kama tulivyosikia maazimio ya kamati kuu, wameazimia kwamba kuendelea na operation ya katiba mpya Free Tundu Lissu kanda yetu ya Pwani. Kwa hiyo ninatoa rai kwa wanachama pamoja na viongozi wote kanda ya Pwani kuanza maandalizi mara moja ya mikutano hiyo ya hadhara na ya operation hiyo ambayo itaanza Kwa kalenda na muda ambao chama kitaeleza katika hatua za huko baadaye. Na katika operesheni hiyo makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche ataongoza operesheni hiyo, na sisi kanda ya Pwani tunamtia moyo, tunamuunga mkono na tunamkaribisha sana kanda yetu ya Pwani kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ujenzi wa chama ikiwemo operesheni ya katiba mpya Free Tundu Lissu. Kwa kumalizia, mambo yote haya yanayoendelea yanafanyika kwa sababu waliona kwamba mara baada ya kuifungulia Chadema mahakama kutoa ushindi kwa Chadema kuendelea na shughuli zake za kisiasa, walidhani kwamba Chadema inaweza ikastrive kutokana na ukosefu wa fedha. Lakini Watanzania kupitia mikutano mbalimbali ya hadhara na kupitia njia mbalimbali kama vile mitandao ya kijamii wamekuwa wakiendelea kuchangia Chadema kupitia tone tone. Kwa kila mkutano unapomalizika, Watanzania wanachanga tone tone, wanaenda katika mkutano mwingine. Kila mkutano ukimalizika, Watanzania wanachanga tone tone kwenda katika mkutano mwingine. Ni kwa sababu hiyo wakaona sasa njia pekee ni kuichonganisha Chadema pamoja na Watanzania ambao wanatuchangia fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za chama. Kwa sababu hiyo wakaona waje na hizi propaganda uchwara ambazo hazina msingi wowote, eti ili waweze kuwakatisha moyo wa Tanzania washindwe kukichangia Chadema. Lakini wameenda mbali zaidi, wamejaribu kuchonganisha Chadema pamoja na wafanyabiashara ili waogope kukichangia Chadema. Lakini mimi nataka kutoa rai kwa Watanzania pamoja na wafanyabiashara pamoja na watu wa kada mbalimbali, tuendelee kuchangia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Chadema ni chama kisafi, ni tegemeo la Watanzania walio wengi, na fedha zenu zinatumika kwa mujibu wa utaratibu na ripoti za CAG zimeweka mambo wazi. Na kwa sababu hiyo tuendelee kuchangia chama chetu kupitia M-Pesa namba 0744 44 69 69. Jina ni Chadema HQ. Lakini pia kwa njia ya benki ya NMB kupitia namba 22 60 66 00 1 40. Jina Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndugu zangu wa Tanzania, njia pekee ya kuwakomesha hawa vibaka ni kuhakikisha tu kwamba tunachangia Chadema ili tuweze kufanikisha baraza kuu, lakini kuendelea na shughuli mbalimbali za chama. Swali la kwanza umeeleza kwamba hao waliotajwa aidha kama ni wanachama, ni hatua gani ambazo kama chama tutazichukua, na hii ni mahususi kwa kanda yetu ya Pwani na katiba ni moja. Wote wawili ambao nimewataja sio wanachama wa Chadema, sio wanachama wa Chadema. Mmoja ni mwanachama wa chama fulani, sipendi kukitaja jina, lakini huyu mwingine, huyu Mohamed Ngozi ni mwanachama wa NCCR Mageuzi. Kwa sababu hiyo sisi tutachukua hatua za kisheria, sio tena hatua za ndani ya chama, isipokuwa tutachukua hatua za kisheria kwa sababu wametumia kwanza jina la mwanachama wetu vibaya, pili jina la chama, na tatu nembo ya chama, ilhali akijua kwamba yeye sio mwanachama wa Chadema. Lakini chama chetu pia kina utaratibu, kama wangekuwa ni wanachama wa Chadema kina utaratibu. Chadema inaruhusu uhuru wa maoni, lakini tuna utaratibu wetu kupitia kanuni za maadili ya viongozi pamoja na wanachama. Ukisoma sura ya 10 kipengele namba 10 kinaeleza utaratibu ambao kama chama tumejiwekea kwa ajili ya kuchukuliana hatua za kinidhamu. Lakini ninasisitiza tu kwamba waliotajwa sio wanachama wa Chadema, na pengine maeneo mengine mengi ambao wamekuwa wakifanya press conference pengine sio wanachama wa Chadema, lakini kwa kanda yetu ya Pwani tumejiridhisha pasina shaka wote kwa pamoja sio wanachama wa Chadema, na ndio sababu nimekuja na mzee Shabani mwenyewe hapa anathibitisha kwamba yeye ndiye, na nyinyi waandishi wa habari mmeona kwamba yeye ndiye, na huyo mwingine ni tapeli kama matapeli wengine. Kwa hiyo tutamtafuta, tutaripoti katika jeshi la polisi na baadaye atatafutwa, then atachukuliwa hatua ambazo zinastahili. Lakini swala la pili umeeleza kuhusiana na John Heche atakuja kanda ya Pwani pamoja na zuio ambalo lipo. Sisi tuna msimamo gani na jambo hilo? Kwanza hiyo mikutano ya hadhara aidha imezuiliwa au haijazuiliwa, kama chama kinaendelea na programu zake kama kawaida. Kwa hiyo sisi tunajiandaa, tumepokea maelekezo ya kujiandaa Kwa hiyo sisi tunajiandaa na operesheni hiyo ya kumpokea makamu mwenyekiti, na nimeelekeza viongozi wote wajiandae na operesheni hiyo ya kumpokea makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche. Kwa hiyo katika hatua za huko baadaye, basi chama kitatueleza ni utaratibu gani ambao tutautumia ili tuweze kufanya utekelezaji wa operesheni ya katiba mpya, Free Tundu Lissu. Jambo la mwisho ni msimamo wa chama kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Mimi nadhani msimamo wa chama ulikwisha kutolewa na katibu mkuu wa chama katika press conference iliyofanyika siku chache zilizopita. Kwa hiyo singependa kurudia, msimamo ni ule ule, na ninawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.